Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ebane, kama ulizani vita ya Young Africans na National Al Ahly imeisha, basi ndo kwanza inaanza bwana. Huwezi amini, huyu ni beki wa CR Belouizdad, anamkumbuka vizuri sana Pacome Zouzoua. Ametoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwamba Young Africans anaenda kutana na National Al Ahly. Sasa ameamua kutoa ya moyoni na kutoa ushauri mzuri tu kwa National Al Ahly wanavyokuja kukutana na Young Africans hasa katika uwanja wa nyumbani. Huyu beki bwana anamjua vizuri Pacome, anajua shughuli ambayo ilifanyika katika uwanja wa New Amaan Complex. Palikuwa pa moto kweli kweli, hakuna ambaye hakufahamu, hakushuhudia mchezo huo, lakini utamsikia namna ambavyo aliongea katika video hii, wewe mwenyewe utajua kweli, yes, Pacome ni dawa ya Azuma, inatibu magonjwa yote ya dhina, magonjwa malaria na magonjwa kadha wa kadha. Yes bwana, huyu jamaa ikumbuke kwamba katika mchezo ule wa Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat ni kwamba alikuwa akicheza kama center back wa juu ambaye alikuwa anatumika kuipushi AS FAR Rabat kuchezea juu, kwa sababu yeye ndio anaakti kuwa kama kiungo wa kati, wakati kiungo wa kati wanaenda kuongezeka na kuwa wawili kama washambuliaji. Sasa walikuwa wanamwachia mzigo peke yake. Pacome Zouzoua alimuonyesha kazi, alimnyosha. Sasa hapa utamsikia namna ambavyo aliongea. Kuna video yake ambayo nimekuwekea kwenye video hii, utakwenda kumsikiliza na maneno yake akimsifia Pacome Zouzoua, lakini akitoa waraka mzito zaidi kwa klabu ya soka ya AS FAR Rabat. Waamini kwamba au wafahamu kwamba Young Africans sio mchezo. I mean kwamba ametoa waraka mzito kwa National Ahly kwamba Young Africans wanaenda kukutana nao sio wa kitoto, mziki wao ni wa moto, hasa wakiwa nyumbani. Kwa hiyo wasiende kangamoko, yani wabebe msokoto, kazi ni kazi kweli kweli. Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Sasa kabla kuendelea, kabla ya kukuwekea video hii bwana, nikukumbushe tu kwamba share, subscribe, like na ucomment ili wa kwanza kupata burudani zetu bwana. Maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na kundi ambayo yupo. Ili kundi bwana ni kundi la moto kweli kweli. Yeye yupo Al Ahly, yupo Young Africans, yupo AS FAR Rabat, lakini pia yupo JS Kabylie. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemshangaza au vimewashangaza watu ni kauli ya huyu jamaa, kama vile wamekata tamaa fulani hivi, lakini ndio kwanza wanapepea. Lakini anasema kwamba katika kundi ambalo tunalo wengi wanaona kama Al Ahly ndio klabu ngumu, lakini National Young Africans ni moja kati ya klabu ngumu sana, kwa sababu hawa jamaa kila mechi kwao ni kama fainali, halafu wana watu wagumu kweli kweli, akimtaja Prince Mpumelelo Dube ambaye ni striker hakabiki, mara yuko kushoto, yuko kulia, katikati, yuko pembeni. Sasa unakuta muda wote anakuchachafya, lakini yupo mwamba mwenyewe ambaye ni Pacome Zouzoua. Anakwambia huyu jamaa kuna muda unaweza usijue kwamba huyu ni namba ngapi, alafu pia ni binadamu wa namna gani. Kwanza physically yupo fit. Pacome ana miguu migumu, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa control mpira. Kuna baadhi ya mipira unatamani kwenda kuchukua, unakutana na kihunzi kizito sana ambacho anakuwa nacho Eli Professor Pacome Zouzoua. Unaweza ukamuogopa, lakini sasa utaonyesha mashabiki wa kugwae, yani wa kuzomee, haiwezekani. Unajitia ujasiri wa kwenda kukabana naye, lakini unachokutana nacho ndo vile kwamba watu wanajua ni fair, mpira ndivyo ambavyo ulivyo, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya sio normal, sio vya kawaida kabisa. Katika ile mechi ya AS FAR Rabat dhidi ya Young Africans, Pacome Zouzoua aliugeuza uwanja wa New Amaan Complex kama madhabahu ya machinjioni, kwa sababu alikuwa kila ambacho anataka kukifanya Kilikuwa kinafanikiwa kwa wakati sahihi na muda sahihi, mpaka watu wakawa wanashangaa kwamba this is direct meaning of what of X factor, kwamba ni maana halisi ya X factor. Ni mchezaji ambaye kiwango chake kikubwa, alafu uwezo wake mkubwa, alafu performance yake ni kubwa, anaufanya uwanja namna ambavyo anataka. Ni kitu ambacho kina sasa. Ikumbuke Young Africans wanatakiwa kwa njia yoyote ile waweze kushinda mechi hii, kwa sababu wakishinda hii mechi uhakika wa kwenda robo fainali wanao, kwa sababu pale watakuwa na alama 7 huku Al Ahly atakuwa na alama ngapi? Kama Al Ahly atakuwa na alama 7, Young Africans atakuwa na alama 7. Huku sasa Young Africans hata akipata sare mechi zote mbili ya AS FAR na JS Kabylie, it's not problem, sio tatizo, watamove kwenda hatua ya robo finali. Sasa anakuambia kwamba Al Ahly wasije wakabweteka wakajua kwamba wao tayari game wameimaliza, bado there is a great exams, wana mtihani mkubwa sana, kwa sababu Young Africans anapokujaga swala la kutumia uwanja wa nyumbani wanabadilika kabisa. Kumbukwe na Al Ahly kwenye uwanja wa ugenini wanabadilikaga kabisa, sio wale ambao wanafahamu. Wana kiungo wa shoka Emam Ashur, kiungo bamia, kiungo chenye maana kweli kweli. Lakini sasa hapo unaambiwa Young Africans na wao wameandaa booster zao za moto kweli kweli. Kwa hiyo ni mechi ya kufa na kupona, the exams of heroes. Ni mechi ya kupambana, mechi ya kuchapa kazi, mechi ya kisasi, mechi ya mtanange, na ni mechi ya kufa na kupona, the heavyweight match, the classical match, the tinted match. Kwa hiyo anasema bwana, yeye kilichomkuta ni kwamba alifanyiwa assassination of football, yani mauaji ya mpira, kwamba kila ambapo alikuwa akitaka kufanya mark Pacome Zouzoua yupo, na Pacome anakutamanisha, anakuja mpaka eneo lako alafu anatoka. Yani ule wakati wewe unajiandaa kufanya hiki, yeye ashafanya hiki alafu ameshaponyoka. Una still kwamba huyu mtu ni kiumbe wa kawaida au ni wa maajabu. Of course inamchanganya sana na imemchanganya jamaa mpaka mwenyewe ameshindwa kuelewa kwamba this Pacome Zouzoua is a heavyweight man or is who. Yani of course kila swali ambalo akiwa anajiuliza ameshindwa. Kwa hiyo katika press ile ametoa angalizo kabisa, National Al Ahly waje wamejishikilia, haijaisha kwa wananchi hawa vijana wana kisokonono kisununu, yani muda wote wanakuaga na mshawasha, wanatamani litokea la kutokea ili waweze kuitenda kazi yao. So wananchi wanajua sana vita, mechi ngumu wanajua kuzicheza na mechi rahisi wanajua kuzicheza. So mimi nadhani hapa Al Ahly wana kitu cha kujifundisha. Wanatakiwa wafikirie mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne kwamba wanaenda kukutana naye ni nani na ni kwa nini na kwa sababu gani. Young Africans sio klabu ya masihara, ni klabu yenye uwezo mkubwa sana, inaweza ikakufanyia chochote muda wote, dakika yoyote, saa yoyote. Lakini pia Young Africans are the same, wako katika top performance, watafanya lolote dakika yoyote, saa yoyote. Kwa hiyo hii ni vita ya kisasi. Yani Young Africans hajawahi kushinda ni mechi 6 kwa Al Ahly, hajawahi kushinda mechi hata moja, na Al Ahly anataka kumpasua Young Africans bila huruma. Sasa hapa nani mbabe?